Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto. Mi leo bwana niko naye hapa. Nimetoka kuletea vazi ambalo Hamisa ameweza kuliposti video akiwa katika vazi la Kimasai. Sasa hapa ameposti hii ni kutoka katika jamii ya Wangoni, watu wa huko Songea. Hivi ndivyo ambavyo huwa wanatokelezea. Hili ni vazi la asili yao, watu kutoka huko Songea Wangoni. Unaona bwana. So hapa ameweza kuposti Hamisa Mobetto katika hilo vazi la Kingoni, na yes, pendeza kweli kweli kama ambavyo unamuona amewaka sana, na of course hapa watu kama wote wamejitokeza. Madam Chioma anasema heshima yako mwanangu, akaweka mikono juu na kuweka maemoji ya moto. Huyu anasema asante sana Hamisa Mobetto. Iron Lady akasema hii ingefaa sana jambo letu. Hamisa akamwambia kabisa, sijui ana jambo gani. Haya. Huyu anasema watu wanajua kushona jamani. Huyu anasema da, Wangoni tumependeza sana. Huyu anasema kwamba ewa Wangoni tumependa tena. Huyu anasema kwamba tumesevu, tuvae kwenye harusi zetu. Ewa ya wa queen, akaweka maemoji ya moto na love. Huyu anasema kwamba mama yao, akaweka maemoji ya love. Irene Uwoya mwenyewe amemnyoshea mikono. Hamisa Mobetto anasema umependeza sana Hamisa. Hamisa akamwambia asante sana my beautiful queen. Huyu anasema kama wewe queen unavyopendezaga pia. Wakamtagi hapa Irene Uwoya mashabiki hao wa Hamisa. Misa anasema wewe du, anasema niliwaambia jamani, huyu si wa kwetu, huyu ni wa Lesotho, mkakataa. Haya, mmeona Wasauzi, kwamba mmeona Masauzi, kwamba mmeona Masauzi, huyo hapo. Huyu akaja akasema kwamba you are just too hot and beautiful. Huyu anasema a masterpiece from head to toe. Hamisa akaweka hapa emoji ya makopa. Huyu anasema girl, akaweka emoji ya makopa. Hamisa akamjibu hapa kwa kumwambia my love. Looking stunning. Hamisa akamwambia Willy. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema ewa. Hamisa akamwambia my love. Director John akasema wow my baby. Hamisa akamwambia my mom. Huyu anasema beautiful mama. Hamisa akamwambia Eva. Anajiita Eva Mondika. Haya. Huyu anasema queen. Hamisa akamwambia Aziza baby. Stunning Miriam Odemba. Hamisa akamwekea emoji ya makopa. Huyu anasema yes Ngoni outfit, akaweka emoji ya makopa. Pendeza sana mwaya. My queen, wow mashallah, a masterpiece. Yeah, you look so beautiful and stunning. Anasema kwamba I love this. Kwamba I love this look. Hamisa Mobetto akamjibu kwa kumwambia thank you. Haya, anasema kwamba too cute, na kwa mara ya kwanza namuona leo kabandika kucha. Huyu anasema na wewe kumbe unazingatiaga kuangalia kucha. Huyu anasema queen, the crown never sleeps. Huyu anasema kwamba Her Majesty, kaweka ma emoji ya makopa. Huyu dugu leo umebandika kucha. Huyu anasema nilidhani nimeona vibaya. Rorimodo kasha haribu. Goodbye. So hapa anasema Hamisa ndo alikuwa role model wake katika swala zima la kutobandika makucha manini. Sasa huyu hapa anasema role model kasha haribu, ndo goodbye tena. Huyu anasema umbea tu. Kaza kwamba hebu na mwende, kwamba hebu na mwende msitwetee, kwani kubandika kucha kuna nini? Huyu anasema haya mambo jamani hayampendezi hata kidogo. Huyu anasema kwamba yani hata mimi nimeshangaa sana kubandika kucha. Huyu anasema da kabisa, we naye umesoma nilichokiandika. Wameanza kubishana. Huyu anasema kwamba da Hamisa asingepandika kucha ise, ametudisappoint sana. Huyu anasema kwa mara ya kwanza kabisa anaona Hamisa kaweka kucha katika vidole vyake. All in all you look so beautiful as always. Watu wanashangaa kuhusiana na makucha.
Huyu anasema kwamba wewe ni wa kwanza kupendeza Tanzania nzima, kipenzi cha mimi. Ev anasema ewa, anasema kwa mara ya kwanza umebandika kucha Hamisa, umebandika kucha umependeza. Huyu anasema guys, mnamuona maisha ila, lakini kwa mara ya kwanza sinze namjua Hamisa huyu dada ndo leo namuona akabandika kucha, ila mashallah. Huyu anasema dada yangu wa milele daima, love you so much ever, shemeji wa taifa. Icon anasema this is what we call fashion. Huyu hapa anasema madamu wangu wa milele daima, we love you so much. Huyu anasema kwamba umependeza mnyamwezi wangu Cleopatra Micha mshununu wetu. Anasema kwamba msijaribu kumfananisha Hamisa Mobetto na vitu vya ajabu please. Huyu anasema yani umeweza isee, tosha tu kusema kwamba mashallah. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba wow, Hamisa una uhakika huu uzuri au kuumizi mama, maana pole kwa uzuri. Huyu anasema Hamisa, mashine bora ya kucha zinapatikana hapo. Okay. Anasema hii ni maajabu Hamisa kuweka tipsi kwa mikono. Huyu anasema Hamisa ni mmoja tu. Anasema kwamba aliye amshawishi Hamisa kubandika kucha Mungu anamuona. Huyu akaja akasema ewa, nimeangalia zaidi ya mara 10 Hamisa kaanza lini kubandika kucha? Mimi nilikuwa na kupenda kwa kuwa hubandiki kucha. Huyu anasema jamani, hata neno na kupenda ni umependeza, naliona dogo. Huyu akaja akasema kwamba kisu mkata shombo. Anasema hujawahi kutuangusha Hamisa wetu wao. Kwani ni nini umeweka tena kucha wakati wewe ndo role model wetu ambaye kwa ambao hatuweki kucha za bandia. Kaweka maemoji. Watu wanaulizana bwana kwamba Hamisa imekuwaje tena anaanza kuweka mikucha.